Gavana wa Tharaka Nithi Muthomi Njuki amesema kwamba kaunti zitajitahidi kutimiza ajenda nne kuu za Rais Uhuru Kenyatta ikiwemo afya bora kwa Wakenya. Kadhalika amegusia mzozo wa chama cha Jubilee na kusema kwamba unafasiriwa visivyo.
Sasa hiyo tumeinua juu, tuko katika mstari ya mbele kusaidia Mheshimiwa Uhuru Kenyatta kwa kuleta ile success kwa the big four, ambayo moja yao ni health, na tumeanza kwa kufanya automation ya system zetu kuhakikisha kwamba record zote za wagonjwa na za madawa na za swasa facilities zetu ziko sambamba.
Kwa kumtaja Rais Uhuru Kenyatta, kuna baadhi ya viongozi kutoka eneo la Mlima Kenya ambao wamesema kuwa Rais Kenyatta ni kama ametekeleza upande huu wa Mlima Kenya. Maoni yako ni yepi kama gavana wa kaunti ya Tharaka Nithi?
Ametekeleza ama ametenga?
Yote ni saa kutekeleza, I mean, kutelekeza na kutenga. Ni lipi kuhusiana na hilo maendeleo umeyapata katika kaunti ya Tharaka Nithi vile vile?
Kusema kweli, niseme sijui kwa nini watu wanaona hii kitu kwamba waifanye kama ni kitu kubwa sana katika maongelezi ya wale wajumbe wanaongea. Lazima uelewe kwamba kazi ya viongozi ni kuomba maendeleo kuje kwao. Hata ukienda ile pahali iko fully developed katika Kenya hii, ambaye sitaki kukutaja kwa sababu kila mtu anafikiria kwake si developed. Ukiona kiongozi kama huyo atakwambia hapa hakuna kitu imefanyika, kwa sababu hata ukiona tuko na barabara 6 za tarmac bado zimebaki zingine 20. Kwa hivyo ile iko ni kwamba viongozi wale wamechaguliwa kazi yao ni kuomba vitu, na ningependa kusema kwamba njia ya kuomba ndio tofauti. Kuna wale waomba kwa unyenyekevu, kusawishi, na kwa wengine ambao wanaona hii kama imenishinda, wacha nifanye kitu inaitwa kustua, ama unafanya kitu inaitwa, sisemi, sijui kwa kizungu inaitwa blackmail, ama saa ingine unaweza decide utumie mgomo. Lakini Mheshimiwa Rais mwenyewe ndiye atajua kwamba katika hii Kenya ni pahali gani kweli maendeleo haijafika sawa sawa kulingana na vile aliahidi. Lakini kutumia kipimo ya kutokuwa na maendeleo kupitia vile wajumbe wanasema ama viongozi wengine ambao wanaongea ambao wamechaguliwa, hapo unaweza ipata wrong, kwa sababu hiyo ni njia ya kuomba na kila kitu iko na jinsi ambayo unaomba. Vile unaomba sahani asubuhi kwa jirani, sivyo unaomba kura, na vile unaomba ile jembe ya kuchimba shamba asubuhi, sivyo unaenda kuongelesha wananchi wakati unataka kitu fulani. Kwa hivyo kila kitu ambaye inaombwa na njia tofauti. Kwa hivyo unaweza labda kufault ile njia ambayo wale wangwana wametumia kwa kuomba, lakini wenyewe wako katika ile hali ya kuomba. Kwa hivyo tunangoja kuona vile rais atareact. Wakenya wengi wanangoja kuona vile atafanya. Kwa sababu inawezekana kwamba kwa sababu imesemekana kwamba hakuna maendeleo Nakuru na Ngunjiri amepeleka watu kwa street. Tunangoja kuona kama rais atakimbia Nakuru ati kwa sababu Ngunjiri ameenda kwa street. Uone kama hii Kenya hakuna mtu atakuwa kwa street. Kama akistuliwa Nakuru kwamba pale inaitwa Kiambu ni pombe peke yake, akimbie huko sasa apeleke damu. Na sisi hapa pia tutakuwa sasa na haki ya kusema kwamba hii kumbe hii ndio njia ya kuomba maendeleo, na sisi tutaenda njia pia. Lakini tunajua ukweli, hakuna kiongozi ambaye atakwambia ametosheka na ile maendeleo imefanywa kwake. Hata ukimfanyia nini, lazima kuwe ako na ingine ya kuomba, na hiyo ni hali ya binadamu. Lazima uendelee kila wakati, una saa ile umepewa, unaendelea kuomba mpe ile unataka.
Bila shaka, na tukimalizia, kuna
Next. Mtazamaji, wakulima wa miraa katika kaunti ya Kirinyaga wameomba kupewa mgao wao wa fedha za miraa. Serikali ilitoa kiasi cha shilingi bilioni 1 kwa serikali ya kaunti ya Meru ambacho kitatumika kuimarisha ukuzaji wa mmea wa miraa. Na wakulima hao sasa wanataka kujumuishwa kwenye jopo maalum la utekelezaji litakalobuniwa na waziri wa ugatuzi ili kushughulikia matatizo ambayo yanawakumba wakulima wa miraa katika eneo hilo.
Sisi kama watu wa Kirinyaga hatujahusishwa katika ile mpango ya kugawa hizo pesa, ama hatujui jinsi tunaweza kufaidika na hizo pesa. Sasa ndiposa tunaomba serikali, kama ingewezekana, serikali ya Kirinyaga wajue pia hata hapa Kirinyaga kuna wakulima wa miraa na wanahitaji kusaidiwa na pesa ama soko, ndiposa wapate faida kuhusu hii mmea ya miraa hapa tunalima muguka. Kwa hivyo ni kuuliza viongozi wa Kirinyaga waamuke, watetee watu wao, juu hatuoni kama saa hii wanatutetea, juu hizo pesa kama wanagawa na hatujasikia watu wa Kirinyaga wamehusishwa katika ile mpango ya kugawa, tukaona ni kama tumesahaulika.
Na mtazamaji, tukitoka kaunti ya Meru tuelekee kaunti ya Uasin Gishu ambapo wanunuzi binafsi wa mahindi mjini Eldoret wamelalamikia kufungwa kwa maghala ya mahindi ama maghala ya kuhifadhi mahindi baada ya serikali kuwapa notisi ya kuwahamisha katika maghala ya NCPB. Mwanahabari wetu Elvis Kosgei ana taarifa hiyo.
Kwamba pamekuwa kwa zaidi ya miaka 27, lakini mmeambiwa kwamba muondoke, mmepatiwa sababu za kuondoka.
Wala hatujapatiwa mpaka dakika hii sababu yote ya kuondoka. Wamesema tu kwamba they wanted their stores maybe to waweke mahindi yao, lakini mimi kama millers ni I've been occupying this place for the last 27 years. Ushaona? Na kama millers sisi tuko hapa kununua mahindi kujinufaisha wenyewe na wakulima. Ni kama ni tuseme hawa twaji NCPB wakiweka mahindi hapa, hizi go down in and it's just 80,000 for them. Kuja kuondoa tena maybe one year or so. Imagine mimi nikinunua mahindi hapa for one year, nikirotate ya mahindi yakienda Mombasa na some other parts of my companies of ours, nanunua almost let's say around 6 to 800,000 bags a year. Sasa utaona kama government wasema wanataka kusupport farmers. Sasa who is supporting farmers now? NCPB ama sisi ambao tunanunua mahindi mingi? Secondly, wanatupa notice within a month to vacate the place, na sisi tuko hapa for the last 27 years. Wametuandikia barua on 28th November last year kwamba December to vacate, lakini tukawaita tena meeting tukawaambia kwa sababu hatujajipanga sisi, you cannot vacate somebody for the last 27 years, umpe only one month to vacate, na tayari niko na mahindi hapa. Ushaona, ile store moja iko full, hii nyingine hapa nanunua nikitoa, hii nyingine nashindwa kuweka kwa sababu mimi always nikinunua mahindi siweki kima per days kwamba nataka this much, nanunua kununua ile inavyokuja ni 8000 6000 bags a day nanunua, lakini sasa hivi imenifika hadi ya kuweka kima cha kununua 2000 a day, mpaka wakulima wananilalamikia ambao ni customers wangu. Hapa utaona kila mtu ako na customers wake, Mombasa Maize wako na wao na wangu. Imagine imefika hadi mkulima aje anakulililia, tafadhali niteremshie mahindi, unashindwa, hujui mweleze sasa ni vipi, ende kwa NCPB watuombee turegeshwe magodown ama ni vipi?
Kwa hiyo ni go down moja ama zote ambazo zipo katika kaunti ya Uasin Gishu?
Umeshaona? Si godown moja, mimi na occupied godown nne hapa, lakini moja tayari nishapokonywa, wameweka mahindi yao, wametoa kwa silo wakaweka hapa. Hizi tatu niko nazo, ndio sasa naambiwa ni vacate the place. Sasa imagine mimi mtu mmoja ikiwa nanunua mahindi kisawa sawa, county government inanufaika kwangu mimi, I'm paying cess. Sasa hivi hata ukienda ukiuliza county government, they get a very little cess from us, ambapo mimi nikinunua kisawasawa per day they can get even from me 100 to 200,000 cess a day. Right now sidhani hata kama zinafika that much. Utaona pangine hardly wakipata nyingi ni 30,000, inafika hadi mpaka 4,000 a day wanachukua cess from me. Kuna transporters hawa wakirudi wanabeba from me, hiyo ni kazi napatia mtu.
Even the government itself, when it comes to subsidiary, the price, mpaka leo sisi tunadai government. Sasa ikiwa sisi tutapokonywa ma go down, hebu niambie hawa wakulima sisi we accommodate up to small scale farmers hapo, mpaka mtu mwenye 5 bags tuanua. Can you imagine mtu 5 bags apeleke cereal board watamchukulia, alafu kisha mtu pesa yake ikae ifungwe. The last year ile maize wamenunua, up to now they haven't paid anybody. Mimi hapa nikinunua asubuhi saa 8, wakulima hapa uweza kuuliza, huo nishawalipa kila mtu pesa yake. Ushaona? Mbali na hivyo, yani kuna benefit nyingi ambao serikali na wananchi mpaka na transporters wapata from us. Sasa tukawa hold for some times mpaka jana juzi verbally wamesema tarehe 10 tu vacate, ambao ni kesho. Mimi tayari niko na mahindi, sijui nita siku kwa siku moja 25,000 bags, can you naweza toa 21 siku moja 25,000 bags nisafirisha.
Okay, wacha nisikie kutoka kwa mkulima, wanakuita nani na umesikia kwamba wanataka kufunga hapa kwamba millers wasiweze kununua mahindi.
Kwa majina naitwa David Kiplagat. Tuko hapa kushangaa kwa nini wanataka kufunga Kitui Millers. Kitui Millers wametusaidia. Tukimwaga mahindi asubuhi saa 8 tumepata pesa zetu. Na ombi letu kwa serikali iachilie Kitui Millers waendelee kutununulia mahindi. Sababu Kitui Millers wakinunua hawana deni na mtu. Hata kama ni kidogo ni heri na upate hiyo.
Labda kwa kusema kwamba wamefunga baadhi ya maghala ambayo yanapokea mahindi na tunafahamu kwamba bado halmashauri ya nafaka na mazao NCPB bado haijafungua. Hii imewaathiri aje wakulima?
Itaathiri kwa maana hakuna penye wakulima watapeleka mahindi. Hapa ikifungwa mahindi hakuna penye watapeleka mahindi. Na hakuna penye watapeleka. Pengine mahindi itakuja mpaka shilingi 1,000. Na itasaidia.
Bei ya mahindi hivi sasa ni shilingi ngapi?
Hapa tunapata 1650.
Ndio. Kwa hiyo wito wenyu kwa serikali ni ipi?
Wito yetu kwa serikali waachilie Kitui wanunue mahindi.
Haya, wacha nisikie kutoka kwa mzee. Mzee, wanakuita nani bwana?
Mimi kwa majina naitwa Vaifa Kivai, ni mfanyakazi wa Kitui Flour Mills Mombasa, na niko hapa na wenzangu kwa niaba ya kununua mahindi, kununulia Kitui Flour Mills Mombasa, na tunanunua na kusafirisha kwa sababu sisi ni wasagaji, na sio kujigamba, ni ukweli wa mambo. Sisi tumekuwa hapa miaka mingi sana, si mara ya kwanza, na haya masto tuko nayo, na cereal huwa akinunua mahindi na sisi tunanunua, hakuna siku tumeambiwa tutoke hizi store. Lakini ni ajabu mara hii umetuambia tuache hizi store. Na sisi tuko hapa tunasaidia wakulima wengi na wafanya biashara wengi wakubwa na wadogo. Sisi tunanunua mahindi mpaka pickups, mpaka pro box, mpaka gunia 10, mpaka 5. Na sio kujigamba na kujisifu, twasema ukweli, hakuna mkulima ametudai sisi hata shilingi. Wakulima hapa wanamwaga mahindi. Tunaanza kazi 6 hapa. Ikifika saa hizi kazi hakuna. Sio kwa hatujamwaga mahindi, tumemwaga, tumeshafanya kazi. Na wakulima wote ikifika saa 6 wameshalipwa.